Chaguzi zetu. Ya pili exercise,
Mazoezi.
Ya tatu liquids,
Vimiminika.
Ya nne environment,
Mazingira.
Ya tano belief,
Imani.
Ya sita rest,
Pumziko.
Ya saba air,
Hewa safi.
Ya nane temperance,
Kiasi.
Ya tisa integrity,
Uadilifu.
Ya 10 optimism,
Kutegemea mema.
Ya 11 nutrition,
Lishe bora.
Ya 12 service,
Huduma kwa jamii.
2024 tulijifunza kanuni moja tu ya imani kwa Mungu katika kutusaidia tuwe na afya bora na hivyo tuwe na shangwe hasa. Karibu tujifunze imani kwa Mungu.
Imani ni nini? Waebrania 11 fungu la kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana na mambo yasiyoonekana.
Imani ni msingi wa maamuzi na afya ya mtu. Mfano, mtu huanza safari anaamini atafika, mtu hulala anaamini ataamka. Hivyo afya zetu hutegemea sana imani yetu kwa Mungu.
Ndugu Mkristo, kila maamuzi tunayoyafanya yajengwe katika neno la Mungu.
Zifuatazo ni njia za kujenga uhusiano wangu na Mungu kwa kuomba, kwa kusoma neno la Mungu na kuomba.
Kutazama uumbaji wa Mungu na kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu zote zipendezayo.
Kwenda kanisani, kujumuika na wengine kwenye ibada, kushuhudia na kutoa msaada kwa ajili kufaa.
Imani zinazotupatia msingi bora dhidi ya udanganyifu unaoikumba dunia.
Amen.
Uumbaji ni uhai. Naamini Mungu aliniumba, sijatokana na nyani au sokwe.
Siku ya saba dhidi ya siku ya Jumapili. Naamini kwamba siku ya saba na sio siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Mavazi na mapambo. Sipaswi kuvaa nguo inayobana au nusu uchi. Maana sipaswi kusuka nywele zangu au kuvalia mapambo ya aina yoyote, maana mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni kitabu kilichoandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu unaotoa mwongozo wa maisha ya binadamu hapa chini duniani. Neno la Mungu ni chakula kama chakula kingine. Mtu asipokula hudhoofu au kufa kiroho. Hivyo ni muhimu kuweka ratiba ya chakula hiki kitamu sana.